Magaidi ndio wahaini.
Asante sana. Huyu ni Reuben Kigame ambaye ni mtetezi wa haki. Nataka tuelekee katika hospitali ya KNH ambako mwenzangu Gloria Mulimu yuko pale kutufahamisha kilichojiri jana usiku, ambapo mmoja ya wagonjwa aliuawa akiwa anatibiwa katika hospitali hiyo ya Kenyatta. Hadi kufikia sasa uongozi wa Kenyatta unasemaje, Gloria?
Kuu ya Kenyatta ambapo tunaarifiwa kwamba mshukiwa wa mauaji ya Kennedy Kalombo, mauaji ya Edward Maingi Ndegwa ambaye alipatikana ameuawa akiwa katika kwenye mojawapo ya mawadi hapa katika hii hospitali. Tunaeleza kwamba jana aliweza kutiwa mbaroni na maafisa na akapelekwa katika kituo cha polisi cha Kilimani ambapo aliweza kufikishwa mida ya saa 7 usiku, na hii leo ameweza kurejeshwa hapa katika hospitali ya Kenyatta ili kuweza kufanyiwa uchunguzi wa kiakili. Manake nimeweza kuongea na wakili wake ambaye ametuarifu kwamba hajaweza kuongea na maafisa hao na hakuna jambo lolote ambalo ameweza kuwaeleza kuhusiana na tukio hilo ambalo liliweza kufanyika hapa katika hospitali ya Kenyatta. Ila anasema kwamba ameongea na yeye, ameweza kuongea naye kama wakili wake na amemweleza kwamba alikuwa amelazwa katika hospitali hii kuanzia mwaka 2022, jambo ambalo hatujaweza kubaini sisi kama wanahabari kwa vile zile taarifa ambazo tumeweza kupokea kutoka kwa maafisa wa polisi ni kwamba alikuwa amelazwa hapa kutoka mwezi Disemba mwaka jana, ila mazungumzo yake na wakili wake yanaonyesha kwamba aliletwa katika hospitali hii mwaka 2022. Kwa hivyo pia tumeweza kuongea na huyo wakili, ametueleza kwamba ataweza kujiunga nasi baadaye baada ya uchunguzi huu ambao unaendelea huko, manake hajielewi, ako katika ile state ambayo hajielewi, hajaweza kunena nao kuwapa taarifa kamili ya tukio hilo ambalo liliweza kufanyika hapa. Ila pia tunaweza sema kwamba maafisa wa upelelezi wa DCI pia wamesema kwamba huenda pia ni mshukiwa katika mauaji ambayo yaliweza kufanyika mwezi wa Februari katika hospitali hii katika wadi hiyo ya 7B ambapo mshukiwa mwenda zake Gilbert Kinyua aliweza kuuawa akiwa amelazwa katika wadi hiyo. Kwa hivyo tunafanya tu kusubiri hapa kuona ni yepi ambayo wakili wake ataweza kutueleza kuhusiana na uchunguzi na iwapo ataweza kufikishwa mahakamani hii leo au wiki ijayo, ikizingatiwa kwamba wikendi koti huwa hazifanyi kazi. Kwa hivyo tunafanya tu kusubiri, ila pia nimeweza kupokea taarifa kwamba familia yake iko katika kituo cha polisi cha Kilimani ambapo alikuwa amezuiliwa kuanzia mida ya saa 7 kama nilivyoarifu hapo awali. Kwa hivyo nitajiunga na mwenzangu Kagonya ambaye pia ameshika usukani huko kupekua pekua kujaribu kubaini taarifa kuhusiana na kile ambacho maafisa wa upelelezi katika kituo hicho cha polisi wameweza kubaini kuhusiana na kifo hichi, huku mimi nikifanya kusubiri hapa katika hospitali ya Kenyatta kuona ni yepi ambayo tutaweza kubaini, ikizingatiwa kwamba wakati tukio la awali lilipofanyika tuliweza kuona hospitali hii ikiweka kamera za CCTV kila mahali ili kuweza kukabiliana na tukio kama hili kutendeka. Na kwa bahati mbaya tumeweza kuona tena mgonjwa mwingine akifariki kwa njia sawia, akipatikana amekatwa koo na huyu mshukiwa ambaye wanasema kwamba aliweza kutekeleza kitendo hicho. Kumbuka kwamba maafisa walielezea kwamba mida ya saa 8 ndipo waliweza kupata huyu mwenda zake akiwa amelala kitandani na kulikuwa na damu kila mahali. Na baada ya kupekua pekua na kuweza kubaini kilichotokea, waliweza kuona alama za damu ambazo zilikuwa zinaonyesha kwamba yule ambaye ameshikwa kuhusiana na tukio hili ndiye ambaye wanasema kwamba aliweza kutekeleza kitendo hicho, ila hatujaweza kubaini habari kamili kuhusiana na yale ambayo yameweza kupatikana Huku ikizingatiwa kwamba hajaweza kuongea na maafisa hao kuwapa ni nini ambacho kilikuwa kikifanyika, ila ameweza kufikishwa hapa katika hospitali ya Kenyatta ili kufanyiwa uchunguzi wa kiakili, ikizingatiwa kwamba hakuwa katika hali ya kuongea na vile vile alikuwa anaonekana wa kuchanganyikiwa kulingana na taarifa ya wakili wake. Kwa hivyo tunasubiri wakili huyo atoke humu ndani aweze kutuongelesha, kwa vile hatujaruhusiwa kuingia katika hospitali hii kuweza kuongelesha watu, kubaini ni nini kilichotokea. Na vile vile tunatumai kwamba tutaweza pia kupata fursa ya kuongea na familia watueleze mwenda zake alikuwa amelazwa na ugonjwa upi na amekuwa katika hospitali hii kwa muda upi, na wao kama familia wanahisi vipi kuhusiana na tukio hilo. Manake mtu akilazwa katika hospitali hautumai kwamba jambo kama hili linaweza tendeka. Kwa hivyo tutafanya tu kusubiri na kuleta taarifa kamili katika mida ya saa 1 na pia saa 3 baada ya kuzungumza na familia na pia wakili, na ikiwezekana pia maafisa wa upelelezi watueleze wamefika wapi na uchunguzi wao kuhusiana na kisa hiki cha kuwatoa moyo. Kwako Yeri.
Kutuchorea taswira kamili ya hali ilivyokuwa katika kituo hiko ambacho ni katika wadi ya Kenyatta, ambapo Kennedy Kalombotole ambaye ni mshukiwa mkuu katika mauaji ya Edward Maingi Ndegwa, na ukumbuke kwamba bado yeye ndo anashukiwa kwamba alitekeleza yale mauaji mengine ya mwezi Februari, ambapo kuna mgonjwa mwingine katika wadi ya Sabacha ambaye alikuwa ni mgonjwa wa umri wa miaka 40, Kinywa Muthoni aliuliwa, Gilbert Kinyua Muthoni aliuliwa katika hali sawa na hiyo. Nihusishe katika mada hii ambayo tumeiona katika